Mimi nikitoka zangu nyumbani naweka mikono namna hii. Tumepewa wazee. Tunajua mwendo wa kizee. Anaweka mikono alafu anakunja mgongo hivi. Alafu anakwambia tukutane Benjamin Mkapa. Nikwambia nitakachomfanya mimi mtoto wa Mudi. Nitakachomfanya mimi mtoto wa Mudi namna hii. Tunajua mzee hata asipo kufunga. Yaani maneno tu anakugia radhi. Nimekwambia tunaenda kuachia wana wale wazee.
Tuko na rais wa Wahehe wote Tanzania kuelekea Kariakoo Derby tarehe 20 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sport Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, Yanga wakiwa wenyeji. Mmejiandaa, wanakwenda kufanya mapinduzi msimu huu.
Mapinduzi kama nchi ishapataga uhuru tangia muda. Ukimsikia mtu anaenda kufanya mapinduzi, huyo atakuwa ni gaidi. Lakini katika nchi hii amani iliyokuwepo inatutosha kabisa, hamna mapinduzi yoyote kaka. Bali sisi tunataka tukaendeleze ule ubabe kwa watoto wa Mudi. Tena sasa hivi sio ubabe, mtoto wa Mudi nafananisha na pombe ya ngomani. Tumeona watu wanajichotea tu. Unakataa nini? Ala kachota kwenye pipa hapa, kaenda kwake kajichotea kwenye ndoo. Tumeona mashujaa naye kajichotea. EF juzi juzi naye chupu chupu ajichotee. Sasa ni zamu yangu nene nikajichotea tena. Mimi sio kwenda kuchota, mimi nakwenda kuendeleza ubabe. Tena pale kwenye 5 pale nataka nikawanunulie vocha, maana unajua ukiwa kwenye mnara ambao unasoma 5G inatakiwa sasa uwe na bando la kutosha. Kwa hiyo nataka nikawanunulie vocha za shilingi 7,000, ina maana chuma saba zinakwenda kusimama.
Yaani mfunge Simba chuma saba.
Timu mbovu tena, mnaposema dabi, kwanza ondoeni kwenye dabi. Sasa hivi nakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Na mechi ya Jumamosi ni Dodoma Jiji, tofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka.
Mzee Utopolo.
Timu ile ni mbovu kaka. Wao wenyewe wana msemo wao, wanakuambia Simba nyatiwi sio Simba huyu kaka. Mimi yani Simba huyu inamtimua hata na kutila mnazi tu kaka. Nimekwambia mechi ya Jumamosi imeisha, imeshaisha. Na ndio maana ukiangalia hata wao wenyewe wanaweweseka. Jamani, mzingatieni. Ame msemaji wao juzi tu ametoka kutamka hapa. Anasema wenye roho ngumu. Jamani zingatieni ili ujue. Anasema wenye roho ngumu, naomba tukutane tarehe 20 Benjamin Mkapa. Wenye roho ngumu. Ile ukiwa na roho nyepesi kama bandama, kaa nyumbani kwako. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba bandama huwezi kukata hata na kisu. Hata na mkono tunakata. Ni laini. Kwa hiyo wanasema wenye roho ngumu. Tena ukiwasikiliza hata wenyewe watoto wa Mudi wanakuambia mechi leo hawaendi. Unaona washasusia. Tena wengine wanaenda mbali sana, wanakuambia wakidufuliwa na Yanga wanakuambia anatembeza kifumbi cha mawe. Kwa hiyo nawaomba manager wa uwanja, tena naomba jeshi la polisi, askari magereza na JWTZ waje wadumisha amani. Watoto wa Mudi watu wa vurugu ujue. Kwenye mechi yao tu waonyeje hakuna mtu analeta vurugu tu. Piga tano kila mmoja akaondoka nyumbani kwake. Lakini tukiwa sisi wenyeji wanataka kuja tena, hii inakuwa tishio hata kwa mashabiki zetu. Wanasema watoto wa Mudi wakianzisha vurugu, mashabiki wengine wa Yanga wanaweza kaogopa, wanaweza sienda kwa sababu wanasema anatembeza kwa kutembeza nini? Kifufumbi cha mawe. Kwa hiyo niwaambie, kama wanaona timu lao ni bovu wakae nyumbani kwao. Watu wache hii mechi. Tukienda sisi tukijaa kama kwa wingi, tunageuza kama wiki ya wananchi. So dabi tena. Nimekwambia naenda kucheza na Dodoma Jiji, tofauti na Dodoma Jiji leo.
Utopolo, watu wameenda mpaka Zanzibar kujiandaa.
Wewe unashangaa kwenda Zanzibar kaka, kabla ya ligi hii haijaanza hii hapa ya NBC ambayo nimechukua mara tatu mfululizo, mtoto wa Mudi ajui hata kombe lipoje. Aliyekaga kambi Uturuki, mimi naweka kambi Kigamboni. Angalia pila naopiga kama nimetoka Manchester Old Trafford kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata juzi juzi wakati mechi za kimataifa zinakuwa, mimi niliweka kambi Kigamboni. Yeye akaweka kambi nani Zanzibar. Au uongo? Je, nani kapigika pale nani pale? Kapigika Benjamin Mkapa. Kata aloenda kikweka kambi Zanzibar na kambi kadundwa yeye. Sasa meza ipi kaka?
Wanasema sasa hivi wanaenda kupindua meza.
Meza ipi kwa timu ile mbovu jamani? Kwanza hata msemaji wao mumsikilize vizuri jamani, anasema wenye roho ngumu waende Benjamin Mkapa. Ile ukiona roho nyepesi kama mapupu, kaa nyumbani kwako. Timu ile mbovu mimi naenda kutonesha tu kaka. Baba, angalia kwanza, ukitaka kujua Yanga ni hatari, angalia tulivyocheza ile mechi ya nani ile ya Singida pale Mwanza. Baba, Mzize alikuwa anazama mpaka humu, mpaka humu. Maji hayo humu. Nilikuwa namuona Mzize akija kuchomoka tu kwenye maji kama kambale imo. Angalia ile block basa aliyopiga Azizki. Baba we, yana angedaka yule golikipa yule. Haki ya Mungu tungemgawa mapupu na bandama. Nimekwambia mtoto wa Mudi akitaka apunguze idadi ya magoli. Mimi nimesema saba. Ili zisimame tano inatakiwa pale golini. Wanasemaga golikipa kakaa kwenye milingoti mitatu. Sasa wale makipa sio watatu, wewe ndio akakae wote kwa mkupuo.
Yaani Ayubu, Alisalim na
Wote yote mashati yale kaka.
sasa huo mpira
Nimekwambia yale mashati yale, nimekwambia pale hamna golikipa, yale mashati. Bwana walivyokwenda kwenye mkwaju wa penalti, nani pale Kigoma? Nani alionekana golikipa bora, nani alionekana shati? Shati ile watoto wa Mudi, watu wakawa wanajipigia tu. Nimekwambia mechi imeisha hii na ndo nitamshangaa shabiki wa Yanga. Alafu zimepigwa saba pale. Anashangilia hapo kwenye kibanda umiza. Aje aone tunavyomgaragaza mtoto wa Mudi. Bwana hata nyimbo zinaimba hapa. Sio leo toka zamani Simba mbona ni paka. Mbona nyimbo zipo kaka?
wimbo umebadilisha.
Wewe bwana wewe. Kwani msemaji wao ametoka kutamka juzi hapa? Anasema kwamba Simba hata kikonda hawezi kuwa kama ndama. Sio ndama paka, sio ndama tu paka. Baba timu ile ni mbovu bwana.
Unajua watoto wa Mudi kwenye mechi zao waweze fuatilie. Walikuwa wanashinda kipindi kile kwa njia ya ukinyemba. Baba tangia wamefungiwa wale nani waganga wao, ilikuwa mechi ya wakopesha mabeseni waha, ilikuwa wapi Chamazi? Baada ya kufungiwa wale, sasa tunaona kina Chama weupe kama sembe. Tunaona kina Onana weupe kama sembe. Sasa pale kuna wachezaji wako watatu. Yale majina yale yanaendana kama ni ukweli ukweli. Ukija Chama, maana yake wanachama. Ukija ngoma, hii ngoma ishakuwa ngumu. Ukija Onana, tutaonana mwakani. Unaona jinsi gani kwamba wachezaji wenyewe wanajitosheleza kabisa.
Mara mwisho kucheza na Benchika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Benchika alikuwa na USM Alger, aliwakanda goli 2-1.
Mchicha, sema mchicha.
Raundi hii yuko na Simba Sport Club ambayo ina Pa Omar Jobe, ina Freddy Funga Funga, inaonana, ina wachezaji ambao ni tishio kwenu kama alivyosema msemaji wenu.
Jobe huyu unamjua mimi ambao ukiteleza unaweza kusema Kobe au yupi kwanza. Kwanza alimwachaga mchezaji mmoja anaitwa Bareke. Bora ungenitajia kwamba Bareke karudi ningekuwa na maana. Au ungeniambia Fili karudi ningekuwa Kobe Jobe. Mimi nimekwambia yani umeuza kuku amebeba bata. Yaani umeuza Bareke amembeba Jobe, yani umemuuza kuku amebeba bata. Nimekwambia pale hakuna mtoto wa muda anaonitisha. Timu ile kaka mimi nimekuhakikishia kabisa timu mbovu. Tena ukitaka kujua yule mchicha anakula mpaka matembele, juzi umemsahau kule nani. Ilikuwa mechi gani na EF?
Kocha amemsahau nyumbani.
Kwani mbona klipu zinatembea, unaambia mechi imeisha dakika 90, kocha amemsahau. Wameondoka wamefika stendi, wanakuja kukumbuka jamani kocha tumemwacha uwanjani. Ana haha tu.
Hii mechi ya EF hii.
Ya EF wamemwacha kocha pale. Yaani kwa wachezaji wa mashabiki wamemwacha kocha peke yake. Mpaka wakasema jamani tumemwacha kocha kule, ndio anageuka anakuja kumchukua tena. Sasa pale kwa mimi nilioitathmini kwa haraka haraka. Unakumbuka alivyodufuliwaga na Mbangula nani wale? Nani wale? Please. Ilikuwa nani? Ilikuwa Morogoro. Baada ya kudufuriwa unakumbuka yule kocha aliondokaga yule. Alafu alivyomuuliza akasema ameenda kuongeza kozi ya ukocha. Sasa kumbe alikuwa anawaza kumbe matokeo kule yametoka kafeli. Kafeli. Sasa alivyofeli.
Juzi kocha alipobaki uwanjani alikuwa anawaza?
Alikuwa anawaza yale matokeo yalotoka kule kwenda kusoma kule. Alijua labda atakuja kama kafaulu. Anakuja kutoka matokeo kafeli. Alafu anakuja kukumbuka tarehe 20 hii hapa. Mama anawaza pale sasa. Alafu ule mkataba aliokubali, yani mle ukisikia wameingia cha kike alikubali mwenyewe. Kwa sababu wakati anakubali ule mkataba alimuuliza ili tubebe ubingwa nitakuwa tumlete nani na nani? Akasema toa Bareke, toa nani, toa Fili, leta Jobe, leta funga nani wanamuita Kobe si nani nani nyoka yule nani?
Funga funga
Freddy nyoka sio wanamuita wenyewe, wanamuita nyoka sijui. Toa hao. Sasa anawaza nilichowaahidi watoto wa Mudi mbona kiendani? Alafu akitaka kuvuta picha ya Yanga kwamba kuna makocha wawili mpaka sasa hivi tushadufua. Kwanza kwenye ligi tulimdufuaga 5 akamfukuza Robert, ana jina jepesi kama mgogo Robert. Unakumbuka tulimdufuaga 5. Robert ana jina jepesi kama mgogo. Alafu ukuja kwenye mechi ya kimataifa Yanga dhidi ya Belouizdad tulimkunguta ngapi? 4 pale. Yule kocha akamtimua skoro yule. Sasa kivuta haya yote anaona yeye mwenyewe tarehe 20. Ukisikia mtu amekimbia yani tarehe 20 aje na mabegi tunamkunguta 7 pale kwao.
Wanachokitaka kwenu muwe mmetimia, awepo Pacome yao, si wale wote ambao walikuwa majeruhi wawepo, ili kusudi wakiwafunga msiwe na kisingizio.
Kutufunga tufunge kamba tufunge nini? Nimekuambia mtoto yule kwenye kombe hili labda bebe makopo sio ligi kuu, na kutufunga labda mimi wa kunifunga sasa hivi Tanzania labda mahakama na serikali tu, lakini sio mtoto wa Mudi. Nimekwambia mechi imeisha kaka hii. Simba ile ambayo tunaona inakimbia kimbia na mtu akidanga akizunguka sana, hilo linaitwa danga hilo. Bwana, muda wote unaenda Zanzibar, lakini ukirudi hapa tunaenda kucheza na Dodoma Jiji hilo changamka. Nimekwambia mtoto wa Mudi yule siku ya Jumamosi kifulu fumbi. Unajua pira anasema pira kiangazi na kwenda kumpigia pira kiangazi pale. Nimekwambia mtoto wa Mudi yule timu ile ni mbovu. Kwanza uongozi mbovu, wachezaji wazee, wao mashabiki wenyewe hawaeleweki. Juzi juzi zimetoka tuzo, zitokaga tuzo hapa. Walipewa mashabiki, timu wameiacha. Ina maana inamaanisha kabisa mashabiki bora, timu mbovu. Hiyo ni sawa sana ukawa watoto ukiwa na watoto wao wawili nyumbani. Mmoja akapewa kwamba ni mwanafunzi bora, alafu mmoja akapewa tuzo ya mwanasarakasi bora. Yupo talii hapo. Hii kati ya mwanafunzi bora na mluka sarakasi. Kwa hiyo waluka sarakasi timu, alafu mwanafunzi bora mashabiki. Sasa mashabiki wako bora, timu mbovu. Baba kuna ushindi hapo kaka.
Polo, goli la mwisho la Kibu Denis Prosper ilikuwa ni dhidi ya Young Africans pale pale kwenye Kariakoo Derby. Hajafunga tena kwenye mechi za ligi. Mnakutana naye tena Jumamosi. Huwa anafufuka kwenye mechi zenu. Mmejiandaa kupokea goli lake?
Kwanza kwa jinsi tulivyomkarabati mnamo tarehe 5, sidhani kama atarudia tena. Unakumbuka tarehe 5 walimgeaga wanasema mgeni mwaliko eh? Na sisi tukajiuliza toka lini?
Mchezaji huyo huyo mgeni mwaliko toka lini? Subiri baba, tulimnyosha. Alienda kukutana na Djigui Diarra, alimpa ile kitu inaitwa ambakati. Akadondoka chini, unapewa na nywele zake kata mbiza jiko. Alafu akamwambia inuka rudie tena. Mbio akamtoa. Sasa mnamo tarehe 20 akirudia tena. Sasa hivi hatuendi kukata miguuni. Tunakata nywele zile. Nimekwambia hivi, watoto wa Mdi mechi ya Jumamosi, tafadhali tafadhalini. Wakiona timu mbovu haijiwezi hoye hahe, naomba wakae nyumbani. Kwenye show za wanaume, watu wache sisi wanaume, mvulana kaa pembeni. Kwa hiyo tuwaambie siku ya Jumamosi, niwaambie mashabiki wa Yanga waje kwa kujidai. Tena na huyo wamepewa wazee. Mimi nikitoka zangu nyumbani naweka mikono namna hii. Tumepewa wazee. Tunajua mwendo wa kizee. Anaweka mikono alafu anakunja mgongo hivi. Alafu anakwambia tukutane Benjamin Mkapa. Nikwambia nitakachomfanya mimi mtoto wa Mudi. Nitakachomfanya mimi mtoto wa Mudi namna hii. Tunajua mzee hata asipo kufunga, yaani maneno tu anakugia radhi. Nimekwambia tunaenda kuachia wana wale wazee, nakwambia namna hii.
Shukrani.
Wananchi, wananchi. Sasa kwa majina naitwa Mwalimu Yanga. Mashabiki wa Simba na wengine wananiita waziri mkuu wa mashabiki duniani, kiboko ya madunduka. Sasa tunazungumza kwa kifupi. Tunataka tuambie watu wa Feri, tunaenda kune dabi. Hii ni dabi ya 113 tangu kuumbwa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 65. Katika dabi 113 Yanga Africa ndio timu pekee imemfunga Simba goli nyingi kuliko timu yoyote. Tulia, tulia, tulia kidogo. Lakini tunaenda kwenye dabi kwa ajili ya vitu viwili. Tunaenda kwenye dabi kwa ajili ya vitu viwili. Kitu cha kwanza tunaangalia current performance, uwezo wa sasa wa Yanga Africa. Na kitu cha pili tunaenda kwenye historia. Watanzania wanajua na dunia wanajua. Tunaenda kwenye dabi tarehe 20. Na bahati mbaya wale walimu wa hisabati wanafahamu kuna kitu kinaitwa natural numbers, namba za asili. Kwenye namba za asili, namba ya kwanza ya asili ni namba 0. Unapoanza kuhesabu namba, unaanza 0 mpaka namba 9. Sasa tunaenda kwenye dabi ambayo hiyo dabi namba inaishia na 0 ni tarehe 20. Tunataka tuambie dunia, tunataka tuambie kati ya tarehe 10, tarehe 20, tarehe 30 ni timu gani ambaye imeshinda nyingi kuliko mwenzake? Ukija kwenye rejea mwaka 1968 30 Machi Yanga Africa walishinda goli 1-0. Ukija kwenye historia mwaka 1974, mwaka 1974 30 Agosti Yanga Africa washinda goli 2-1. Baba yake Hajimanara atia goli bila 2-1. Ukienda kwenye historia Februari 20 mwaka 2016 Yanga Africa walishinda goli 2-0. Goli la kwanza anatia Tambwe, goli la pili anatia Ngoma, Ngoma 2-0. Tunataka tuwaambie tunaenda kwenye dabi tarehe 20 kwa ajili ya namba za asili. Simba hawatoki. Hawatoki. Wapite juu, waje chini, wafanye kivyovyote, tarehe 20 hawatoki.
Hawana kocha.
Huo ni kwa mujibu wa historia za namba. Sasa tunakuja katika viwango, current performance. Watanzania wote mnajua. Watanzania wote mnajua. Mwaka huu wote tumeenda mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mwaka jana wote tumeenda mashindano ya Caf.
Hebu mwalimu shikilia kwanza. Wananchi, hebu tuwazomee wale tushindane nao.
Hawasikii kule. Sindano imeingia. Yaani ukiona wanalalamika, sindano ime. Sasa wananchi, hii ni rasharasha. Hii ni rasha. Kwa leo mimi naishia hapa. Tukutane kesho.